Kama ningekuwa naimbaga Mugithi, kama watu wetu wa Mugithi. Unajua watu wetu wa Mugithi wanajitanishaga na majina za mama zao. Ukisikia kama waimbaji, unasikia kuna mwingine anaitwa Waweru wa Njeri. Sasa mimi ningekuwa naitagwa Kariuki wa Wangeci. Sasa singekuwa naitwa DJ Punk, ningekuwa naimba Mugithi, ningekuwa one man guitar, ningekuwa naitagwa Kariuki wa Wangeci. Ya, alafu lakini sasa kwa sababu mimi ni mtu wa Gen Z, kwa hivyo watu wengi wananitaga kijana ya Rose, kijana ya Rose. Na today we have an amazing, ni mwimbaji ako na wimbo tu, ameanza kuimba tu juzi, hajakaa sana kwa uimbaji, na hiyo ndio wimbo wake ambayo tumetoka nayo, a very good song, na tukasema tukuwe naye siku ya leo ili tuweze kumjua. Kwa hivyo without wasting much time, bila kupoteza muda mrefu, wacha tuweze kuingia moja kwa moja kwenye interview yetu ya siku ya leo ili tuweze kujua mgeni wetu wa siku ya leo. Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Kwaje?
Niko poa.
Yeah.
Yeah.
Uongeze sauti.
Sawa.
Unajua, unaona venye unaongeaga.
Mhm.
Venye unanipigia simu unasema DJ, hiyo wimbo yangu haijacheza. Si unaona venye unashautigi.
Mhm.
Hata hapo ushauti hivyo. Ama venye ukiwa na marafiki zako.
Sawa sawa.
We, ukatuthiaga ku. Unaona venye unashautigi, usiogope na usiconcentrate na hao watu, concentrate na mimi.
Mhm.
Unaona venye tunapigaga story?
Mm.
Venye tunaongeaga, tunaongea, hivyo ndio tunaongea, si ndio?
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo nataka uangalie hiyo kamera, usalimie watazamaji wa Githima TV na usalimie mafans wako.
Mhm.
Karibu.
Asante sana DJ Pangraz. The viewers of this amazing TV channel, Githima TV, nawasalimia wote kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu, umeniambia nitaje jina?
Yeah.
Oh, kwa majina yangu kamili ni Jacqueline Wangeci. Yeah.
Jacqueline Wangeci ndio jina, hiyo ndio jina iko kwa nini, kwa ID.
Kwa idea.
Oh, mtu akikutumia pesa itatokea hiyo.
Hiyo ndio itatokea. Mm.
Okay. So Jacqueline Wangeci, ulizaliwa wapi?
Mi nimezaliwa Murang'a, nikalelewa huko, nikasomea huko, mambo zote huko.
Oh, ulizaliwa Murang'a?
Mm.
Murang'a, eneo gani ya Murang'a? Hiyo nini yenyu inaitwa?
Kiharu. Kiharu.
Ah, Kiharu. Our Singapore. Unaona, unajua saizi Kiharu imekuwa Singapore.
Mhm.
Hata watu niliona wakisema Kiharu saizi ndio Singapore.
Ukweli. Mhm.
Kama president kuna Singapore alikuwa anasema anataka twende Kiharu. Kwa hivyo we ni wa kule kwa Ndindi Nyoro.
Yeah.
Ndindi Nyoro ni mbunge wako.
Yeah.
Wawe huyo tunamheshimu sana na tunaona kwenye kazi mmefanyiwa kabisa.
Mhm. Kabisa.
Naona secondary sisi tunalipa 50,000. Naona kwenye naoma tano.
Sisi 500. Eh.
Naoma tano.
Tukisonga.
Ukiona 500 mtoto anaingia shule.
Mm.
So ukazaliwa pale hivi Kiharu.
Mhm.
Alafu shule ulisomea gani?
Nilisomea ilikuwa inaitwa St. Teresa.
St. Teresa, hiyo ni primary.
Yeah, but nilisoma kutoka nursery to class 4.
Okay, hadi class 4.
Yeah, then nikahama nikaenda kwingine.
Oh, St. Teresa.
Yeah.
Wow, that's amazing. So ukizaliwa kwenye ulizaliwa ukiwa mtoto wangapi?
Watatu, wa mwisho hata.
Oh.
Mm.
Walikuwa watatu?
Yeah.
Oh, sasa we ni last born. We ni mtoto wa mami.
Yeah. Kabisa.
We ni kenye kanazalia ka mwisho kakutumatumwa.
Eh.
Ndirehe cenji. Ndiogirire anko mugate na iria. Wow, that's nice.
Yeah.
Kwa hivyo you are the last born.
Mhm.
So ukasomea hapo hadi standard 4.
Yeah.
Alafu ukaacha shule.
Nikahamia kwingine.
Ukahamia shule ingine.
Sasa nikaenda Kirinyaga.
Ukapigwa transfer.
Eh.
Ukaenda Kirinyaga.
Mm.
Kirinyaga wapi?
Kirinyaga shule
Ah, hiyo place tu ulienda.
kunaitwa Githaraini.
Oh, Githaraini.
Yeah.
Watu wa Githaraini. Habari zenyu, watu wa Githaraini. Kwa hivyo ukaenda Githaraini. Alafu
So huko ndo nikasomea hadi class 8.
sasa hiyo shule inaitwa
Ishangi Primary School.
Ishangi.
Yeah.
Oh, Ishangi Primary School. Habari ya watu wa Ishangi. Kama wewe unasomea, kama wewe ni wa Ishangi Primary School, ya ujue you can make it, eh? Hata ijalishi jina ya shule Ishangi.
Mtu wa Ishangi leo ako kwa TV. Kwa hivyo watu wa Ishangi kurio na mwihoko. Don't give up, never lose hope. Bado bado nini iko. Kwa hivyo kasomea hapo hadi standard 8. Alafu
High school nikaenda Embu.
oh, Embu. Oh, ukavuka ukasema ukue mwewe.
Na huko Embu.
Ukapeperuka hadi Embu.
Nikaenda na huko karibu Chuka na huko.
Oh, upande wa Chuka.
Hautafika Chuka, lakini iko Embu.
Mm. Shule ilikuwa inaitwa?
St. Agnes, Kiakanari.
Oh, oh, St. Agnes.
Yeah.
Okay. So huko ndio ulisomea ama pia ulipigwa transfer?
Lakini high school nimesomea mingi tatu.
Ah, ah,
But nilimalizia huko.
ah. Haya, kwa nini ulisomea tatu? Kwani ulikuwa mang'aa?
I think ya kwanza, unajua sikuwahi enda boarding tena. It was my first time.
Eh, eh,
So kwenda huko, nikakuwa na ile homesick.
mm, mm,
So ikabidi after midterm, nikakosa kurudi.
ehe,
And imagine niliacha pesa ya whole term ilikuwa imelipwa huko.
eh,
Hata sikuwa nimepewa uniform, nilikuwa bado na za primary.
mm, mm.
Yeah.
Oh, ni kugonjeka.
Ah, sikugonjeka, kukataa tu hivyo.
Mm. Oh, ulikataa shule kwa last born.
Eh.
Last born umepelekwa boarding, unataka kukaa karibu na mama, unataka karibu na mzazi, so ukaacha huko, lakini Mungu alikusaidia ukamaliza.
Sasa kutoka huko ndo nilienda day school yenye nilikuwa nataka.
Mm,
Sasa kukaa huko term 2, nikaona we hiyo safari sitaweza.
mm, mm.
So sasa ndo nikapelekwa tena boarding.
Okay, ukaingia day school, alafu sasa ukaenda boarding tena, sasa ukamalizia huko.
Aya.
Wow. So kumaliza ulimaliza mwaka gani?
2018.
Ongea na nguvu. Unaongelesha ule mtu unaongelesha ule mtu mwenye ako pale hivi.
Wewe.
So ongea venye ule mtu anaweza sikia.
2018.
2018.
Yeah.
Oh, so ukamaliza 2018. So saizi tuko 2025. Ah, saizi oh, mshajua miaka. So
Ai, ai.
haya, so after 2018 ukarudi home.
Sasa nikarudi home nikasoma kompyuta kawaida.
Ukasoma ukafanya computer.
Sasa ndo nikaingia campus.
Oh, ukaingia campus.
Yeah.
Campus gani?
Ah, hiyo hata nisitaje.
Usitaje. Sawa, ulikuwa unafanya course gani?
Commerce.
Oh,
Alafu na nikafanya accounting.
oh, accounting. Kwa hivyo wewe ni accountant. Mahesabu, hesabu iko sawa.
Kiplani.
Kiplani. Kwa nikikupatia pesa utanihesabia vizuri.
Kabisa hiyo.
Eh, wow, that's amazing. So, aya, so accountant na ndio unafanya mpaka saizi.
Apaje? Nishamaliza.
Ushamaliza shule. Okay. So, tutoke hapo. Tuingie sasa, at least watu washajua historia, mahali ulizaliwa, mahali ulisomea. Sasa, uimbaji, ulijipataje kwa uimbaji? Ulianza kuimba ukiwa katoto kadogo, ama uliimba ukiwa tu mkubwa hivyo?
Kwanza kuimba, nilianza nini nikiwa primary.
Mm. Ulianza kuimba ukiwa primary? Ulianza aje?
Sasa mi ni mzaliwa wa Catholic.
Oh, we ni Catholic.
Hadi saa hii niko Catholic.
Eh. Uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase. Ngono imbaga hizo.
Eh.
Haya, kwa hivyo aweni we umekulia pale Catholic.
Yeah.
Kwa hivyo sakramenti umekula sana.
Kabisa hadi saa hii.
Kawaini ako kanakuwa ka father tu kadogo tu kwa umbali.
Kadogo. Kadogo.
Aya, so ulianza kuimba sasa, kwa hivyo ulianza kuimba pale hivi ukiwa tu ukienda church unaimba.
Sa unajua sasa Catholic inakuanga na somo la kwanza, Psalms ni ya kuimba, na somo ya pili alafu na injili.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa mi nilikuwa naimba Psalms sana.
Mm.
Na ilikuwa
Mm.
sasa Sunday ndo unaambiwa hii Sunday ingine ni wewe unaimba.
Mm. Mhm.
So ulikuwa unachukua karatasi unaiandika, tunaona kitabu ni moja hiyo ya nini ya kanisa.
Mhm. Eh.
So unachukua unaandika, alafu sasa ndo unaenda kujifunza the whole week.
Mm. Mm.
So ukijifunza hiyo the whole week, unajua sasa ita stick.
Eh.
Venye sasa ilikuwa tu ina stick hivyo ndo nikajipata nimeanza kuandika nyimbo. From that time nimeandika nyimbo mingi sana.
Ai ai.
Ni kurelease ndo nilianza juzi.
Oh, kurelease ndio ulianza wenyewe. Kwa hivyo kuandika ulianza tu kuandika kitambo. Ni mwimbaji mgani alikuwa anakuinspire ama ni nani alikuvutia sana katika uimbaji hadi ukaendelea kuingia?
Hey, Jane Muthoni.
Oh, Jane Muthoni.
Yeah.
Wow. Ulikuwa na when you were growing up ulikuwa ukimsikiza.
Sana sana.
Eh, wimbo yake gani sana ulipenda?
Napenda zake mingi za kitambo.
Mm. Hebu tuimbie moja. Ndio ule mtu mwenye ajui Jane Muthoni. Unajua kuna watu wajuagi jina lakini akisikia wimbo anasema, "Oh, ni yeye ameimba hiyo wimbo."
Rĩrĩa magerio moka na mbara cia mwĩrĩ ũyũ, kandeithia gũtiraga maitho makwa na igũrũ, tondũ ndirĩrũaga na ũthamaki wa ngoma na hinya na maroho marĩa marĩ rĩera-inĩ. Hiyo
Wow. Ingine ya mwisho.
yake.
Mm. Kuna ingine nilikuwa nasikia inasema matereza tena tereza na watirokaga. Ama si ameimba hiyo?
Kaga ni yeye, ni yeye.
Oh, ni yeye.
Jehova nĩandiragĩrĩra nĩkĩo itarĩ ndagwa.
Alafu kuna wimbo ingine pia nilikuwa napenda sana yake. Ilikuwa inaitangwa Gathĩinĩ ka Mũtu. Ilikuwa inaendaga aje?
Ndetũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu hataga rũitĩki nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩthire. Ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ no itithũkũmaga.
Wow. Kwa hivyo Jane Muthoni ndiye alikuvuta kwa uimbaji.
Yeah.
Kwa hivyo ukimpata unaweza penda kuimba na yeye, unaweza penda kufanya naye wimbo.
Kabisa kabisa. Sana sana. Yeah, sana.
Ni rafiki yangu nitakuconnect na yeye siku moja. Jane Muthoni umesikia eh?
Hata watch.
Jane Muthoni unajua una watch, kwa hivyo mfanye collab. Asante sana, naona bado watu wanaendelea ku Mary wa Maitha, asante nimekuona. Na Mary wa Maitha kuna wimbo mzuri tulikuwa tumeicheza sana na tuendelea kwa support. Alafu naona DLC Fashion Design. By the way, DLC ni ya rafiki yangu sana, naitagwa Daudi wa Chris. Daudi wa Chris anafanya kazi nzuri. Kwa hivyo if you need a good design, kama unataka design mzuri kabisa, unataka kushonea kanguo ka harusi, unataka kufanyia nguo ya ruracio, ama pia kasuti tu kazuri ka kupreach, nakwambia this guy, they are DLC Fashion Designers, they are doing an amazing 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 job pale hivi kwa Daudi wa Chris. Kwa hivyo if you are there na mafundi wamekuwa wakikudisappoint, unaenda kuvaa nguo unakuta ikutoshi, unakuta ni the last minute, ukienda kuchukua nguo yako hata ijaanza kushonwa. Huyo by the way they are very professional na they don't fail people, because mafundi wengi unakutaka ni siku ya harusi unaendea nguo unakuta hata haijashonwa ama imeshonwa haikutoshi, unakuta trouser ni baggy, unakuta ingine haikutoshi, suti haikuingii, mikono ni fupi, lakini yeah, try this DLC Fashion Designers. They are the best, they're the best in Nairobi, the best in town. And pia kuna rafiki yangu anaitwa Sam Gitz all the way from America, na ananiambiaga, and he's a very good friend of mine, na ukiangalia nyimbo zake akiimba namwambiaga, "Hey, bedhe unavaga poa huku America kuna hizi design." Ananiambia hapana, ananiambia Daudi wa Chris DLC Fashion, hao ndio wananitengenezeaga na wananitumia America. Kwa hivyo hata kama uko, haijalishi uko wapi in this world, ya ukiwapatia kazi they will deliver on time and they are doing an amazing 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 job. Kwa hivyo make sure kama unataka harusi yako isianguke, kama unataka ruracio yako isifail, kama unataka event ambayo uko nayo ukae sawa, ukae fiti, yeah, talk to them. DLC Fashion and Designs, they are the best in town. Suzy kama anasema tune from Meru. Mshindi ni nani? Agree waiting ama ushatangaza? Sijatangaza bado, nitakuwa nikitangaza before we finish the show. Tatawama Tawa anasema Westland tuko tune, Westland tuko tune. Yeah, kabisa. Na pia kama uko na swali yote ya mgeni, unataka kusalimia mgeni wetu, just let us, maybe ni auntie yako, labda ni sister yako, ungependa Ni tuko katika DJ Pangraz the Top MC. Wacha tuweze kuingia pia huku kwingine wakati tunaendelea. Kwa hivyo tumekanyagia hapo penye aliandika nyimbo na mtu mwenye alimuinspire sana ni Jane Muthoni. Hapo ndio tumefika, hapo ndio tunaendelea kutoka. Kwa hivyo pia Felista Karanja anasema haleluya, haleluya. Eric King naona pia ameingia pale hivi kwa page ya Githima TV anasema amazing, amazing show, napenda, nimependa show. Kwa hivyo endelea kutuandikia kupitia katika page ya DJ Pangraz the Top MC, DJ Pangraz the Top MC page. Endelea kutuandikia and let us know where you are watching us from. Na pia kama kuna swali yote kwa mgeni, maybe kuna kitu ungependa kumwambia ya na unaweza mwambia pia, labda unataka kumtumia salamu, yeah, you can do that. Alafu endelea kushare pia, tell people waendelee kujoin. So ukaandika wimbo wako, umeandika nyimbo mingi, lakini ukaamua kuproduce wimbo moja kwanza.
Yeah.
Mbona hiyo, mbona kwa hizo nyimbo zote ukachagua hiyo?
Okay, ilifika mahali nikajiambia, unajua nyimbo nimeandika mingi. So nikashindwa naandika za nini na sitoi, zinakaa tu. So nikaenda nikaona one of my priests, nikamwambia. So akaniambia nianze. Yeye ndo aliniambia nianze mambo ya uimbaji.
Aya, anaitwa nani?
Sidhani ni vizuri kumsema.
Yeah, ni poa kutaja. Unajua what we do, we congratulate people. Unajua kwa uimbaji kuna wale watu ambao wametembea na wewe, kuna watu kama producer, kuna mentor, kuna mwenye alikulipia video. So when we mention their name here, it's just appreciating them na kuambia thank you for what they did. Yeah. Si rahisi kutajwa kwa TV. Kana mtu anatajwa, lazima amfanya nini kazi.
Yeah. Okay.
Anaitwa
Anaitwa Father Anthony.
Father Anthony. Kwa hivyo Father Anthony, wherever you are, thank you kwa sababu ya kushikilia hizi talanta.
Yeah.
Kuna mtu ambaye alisema kama watu ambao wamekufa wakiweza fufuliwa ama zile talent mingi zimezikwa chini, lakini kwa sababu you inspire her na ukamwambia afanye wimbo, that's why today she's here and that's why today we are celebrating her. Kwa hivyo Father Anthony, thank you so much for that.
Anthony.
So alafu kaya challenge gani ulipitia hapo? Sasa ulijuaje studio mzuri? Utafanyaje?
Yeah, so mi niliketi kanza, nikashindwa nitaanza wapi juu I know nothing about music, lakini nawafuatanga sana waimbaji. So nikashindwa nani nita approach, hakuna mtu najua. So nikaona acha kwanza niombe, nikaomba Mungu. Nikamwambia ile studio yenye nitaenda ikuwe mzuri. Na actually hivyo ndo kulienda.
Wow.
Yeah, it's the best.
Ulijuaje hiyo studio? Ni mtu alikuonyesha?
Okay, nilienda Google.
Oh, uli Google?
Yeah.
Ah, ukaandika best studio.
Yeah.
Ni gani ilikuja, inaitwaje?
Ya kwanza yenye nili release song yangu ya kwanza inaitwa Jubal Studios, iko Thika.
Eh, juu?
Jubal.
Oh, Jubal Studio, upande wa Thika. Producer anaitwa?
Anaitwa Jubal.
Oh, Jubal. Kwa hivyo Jubal, thank you for doing an amazing kazi.
Yeah.
Kwa hivyo alikufanyia kazi nzuri.
Ilikuwa mzuri sana.
Eh, so wimbo ilikuwa inaitwa
Ugoshi wakwa.
Ogoshi Wakwa. Ya, hiyo uko na nyimbo ngapi?
Mbili.
Mbili. So hiyo ya kwanza inaitwa Ogoshi Wakwa. Ah, hebu guza chorus.
Ũgoci waku ũgũtũũra kanua-inĩ gakwa, ndaririkana marĩa wanahotanĩra, gĩthima kĩa mwĩhoko wananyenjera, ngũtũra ndurumũkagwo nĩ wega waku. Nĩ matĩ andũ arĩa we wĩthurĩire, ũmagitagĩra na ũgitĩri mũrũmu.
Wow, that's amazing. Saa hiyo ndio ukafanya.
Yeah.
Asante sana. Jeff Wallace anasema I'm excited to meet my fellow accountant and a minister. Pleasure to know you, Jackie. Huu ni Jeff Wallace. She's a minister from Nakuru. A minister ni mwimbaji mzuri sana na pia he is a preacher of the gospel Na anasema amefurahi kukuona na amekusalimia.
Oh. Nice. Nimesalimika.
Wow.
Asalimike pia.
So ukafanya hiyo wimbo. So what was your expectation wakati ulikuwa unafanya music? Nini ilikuwa kwa kichwa yako?
Okay, I was like, hizi nyimbo nimeandika sana. Kwani Mungu alisema naandika tu zinakaa kwa vitabu? Kaona hapana. Alikuwa anataka nizitoe. Sasa after kuzitoa afanye nazo venye anataka kufanya. Yeah.
So ulitoa zote mbili ama ulitoa moja kwanza?
Ah, nilitoa moja kwanza. Yeah.
Ukafanya video ukaiweka YouTube. Haya, alafu ya pili
Alafu kukaa kando nikafanya ya pili.
ilikuwa muda mgani kutoka ufanye ya kwanza na hii ya pili?
Ya kwanza ilikuwa Feb. Ya pili siwezi kumbuka, but iko na like 5 months, 6.
Okay, ya kwanza iko na miezi ngapi?
Views.
Iko na miezi ngapi kutoka ufanye?
Kutoka February hadi sahi.
February.
Almost one year.
Oh, na hii ingine ukafanya iko na 5
5 to 6 months hapo.
5 to 6 months. Kwa hivyo ni kama ulijipea kama 3 months hivi. Okay. So hii ya pili inaitwa
Ciĩranĩro cia Ngai.
Shirani Rasha, ni yenye tulicheza. Hebu kwa wale ambao waijue, unaweza waguzie stanza na chorus.
Tũngĩririkana ciĩranĩro cia Ngai hĩndĩ ya moritũ tũtingĩũrwo nĩ hinya. Hagari angĩaririkanire atĩ njiarwa cia Ismaeli nĩ nyingĩ itingĩtarĩrĩka, ndangĩeciririe ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũrũwe. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina, ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia tene na tene, tondũ ihana ta mbura ĩrĩa wahanda, irio no nginya ikũre, ũtheri-inĩ warĩte umĩte nduma-inĩ, gũkinyĩria haha kuonekete guoko gwake.
Wow. That's amazing. Na so ukafanya hiyo. So unaweza sema ni kwa uimbaji wakati ulifanya music ukaweka, ni challenge ka gani hizo zenye umepitia so far?
Challenges? I think challenges ni kudecide nitatolea wapi video. I think hiyo ndo major challenge. Yeah, for now.
Oh, nani atakufanyia video mzuri? Okay. So hizi vitu zingine tu, hizo vitu zingine ziko sawa. Kuna watu wenye walikuwa wanafikiriaga, nikitoa tu hivi wimbo nitatajirika, nikuwe kama Jane Muthoni, nikuwe kama Muigai wa Njoroge, nikuwe nikiendesha magari, wimbo iende. Ulikuwa na expectation ka hiyo?
Yangu ilikuwa tu acha nitoe, Mungu venye anataka kufanya nazo afanye.
Oh, kwa hivyo wow, that's amazing. Hiyo sijasikia. Kwa sababu mi nilifanya wimbo nikiwa standard 7 na nilianza kuimba nikiwa standard 7, lakini wakati nilikuja kuandika kufanya wimbo ya kwanza, nilikuwa naangaliaga nyimbo mingi, so nilikuwa na compare hizo. So wakati nilienda studio na nikafanya the first song, nikakuwa disappointed sana. So nikasikia sauti, nikasikia ni mbaya, nasikiza. Alafu nashindwa aje, mbona hii wimbo yangu, mbona haikai kama ya ule? Mbona hii wimbo, mbona si mzuri kama ya ule? So nikakuwa discouraged sana because nilikuwa najua nitatoa wimbo, nitajirike, kwetu waniheshimu sana. So I was so disappointed.
Expectations.
Lakini yako at least naona it was different kwa sababu wewe ulitegemea Mungu na ukasema wacha, because ni Mungu alikupea nyimbo. So ukasema wacha niimbe hizi nyimbo alafu nizirelease, Mungu mwenyewe atajua venye atafanya na. By the way, Jeff Wallace, naona unaona.
Nazo.
I think that is a very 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 good. Hiyo ni ufunuo mzuri sana because sometimes we struggle sana kupush music. It's good also because ni ya Mungu amekupea, ni mzuri pia una relax, unaacha Mungu afanye na venye amefanya. Na by the way, tunaona Mungu amefanya pia vile alitaka.
Yeah.
Uliwahi fikiria this is your first interview?
Oh yeah, of course. Yeah.
Mara kwanza kwa TV.
Yeah.
Wow, that's nice. So ujue utaenda kwa TV zingine mingi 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 na milango mingi itafunguka, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so kuna wale watu ambao wanakupenda, kuna wale watu ambao wanakusupport. Your expectation in life ni gani?
Kwa music?
Mi sina expectation any in music. Naenda na flow ya God.
Flow ya God.
Yeah.
Wow, na wale watu ambao wanakusupport saizi, ni nini hiyo yenye tuseme from now to 5 years to come, unajiona wapi? Ama ni maono gani uko nayo katika industry, katika music? Maybe kuwapatia more music, labda unasema na mimi nataka nitoe music mingi, ni impact generation, nini? What is that you are, what do we expect ni from you?
Okay, ni about music. Music naendelea kutoa. Yeah, na nitaendelea kutoa hadi mahali Mungu atataka. Yeah, that's the only expectation.
Okay.
Yeah.
So kwa relationship, kuna jamaa naona ako hapa anauliza kama uko na mtu. Are you married?
I'm not married.
You're not married?
Yeah.
Okay, searching?
No.
Oh, so juu anauliza namba. Kwa hivyo, oh, she's not searching. Why not searching? Ama kuna mambo zingine uko nazo in life, maybe there's some things you want to achieve.
Okay. Unajua sasa mi nangojanga tu kitu injilete hivyo.
Eh.
Yeah.
Oh. Oh. So umeshika. So ako ready lakini haijajileta.
Ah, sijasema niko ready.
Oh, ikijileta
Iko tu hivyo. Ni sawa, isipo sawa.
sawa, wewe mwenye unauliza jilete. Tatua hiyo maneno. So alafu asante sana, naona Janet Mogore naona anasema love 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 Jackie. Asante sana. Na hizi message ninasoma kupitia page ya DJ Pangraz the Top MC. Kwa hivyo like there. Jeff Wallace anasema ministry is with the honor. I love the point that God will make it happen. Let us continue serving. Yeah, sure. Because Mungu wakati akikupatia wimbo anakuwa ametayarisha the audience, ndio? Mungu akikupatia hiyo wimbo, si anaweza hakuwezi kupea wimbo ya kila mtu, atakupea wimbo na kuna ile masikio ambayo ametayarisha iweze kusikia, kwa sababu yeye ndiye anajua venye atafanya nayo. Haya, so maybe your last words kwa wale watu ambao kutoka uimbe, watu ambao wamekusupport, watu ambao wamekushikilia. Pia unaweza taja majina, mtu yote mwenye amekuwa support kwa maisha yako, maybe you can take this chance yeah to tell them thank you.
Okay. First of all, mtu mwenye naweza appreciate kwa kwanza is my dad.
Your dad.
Yeah, najua sahi hawatch lakini atawatch baadaye. Dad, you are a very amazing person in my life. Nakupenda sana. Thank you for all the support. Pia mamangu. Sijui, I don't know how I can say about mom, but she's actually the best.
Dad and mom.
Alafu kuna my bro and sis pia wao, and niko na a group of a family, of a friend who became family. Na wanajijua ni wengi sana. Nawapenda sana, asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen.
Yeah.
Ni kitu gani hiyo enye labda ushaitaka kusema mahali lakini hujawahi sema, na unasema siku yenye nitapata maybe chance kwa platform yoyote, kama juu kuna watu wanakujaga interview, akienda anasema DJ umeniharakisha, kuna kitu nilikuwa nataka kusema nikasahau kusema, kuna kitu yenye nilikuwa nasemanga nikienda interview hii kitu nitasema. Yani hujaipata labda platform ya kuitwa, labda kuna kitu ambao unasema siku nitapata platform nzuri ya maybe kuongea, unaweza sema. Do you have that something?
Sina.
Una? Uko sawa?
Niko sawa.
Haya, kwa hivyo watu wenye wanataka kukufollow, kuna wale watu wanataka kukufollow, wanaweza kupata aje kwa Facebook yako, YouTube, unajiita nani, ya hizo tuseme tu platform zako za social media.
Yeah, Facebook ni Jackie Keshi.
Haya, Facebook Jackie Keshi.
Jackie Keshi. And Instagram ni Jackie Wangeci. Yeah.
Instagram Jackie Wangeci.
Facebook, hiyo ingine ni
Facebook.
Facebook tumesema.
TikTok.
TikTok ni Jackie Wangeci na pia YouTube Jackie Wangeci.
Okay. Kuna ule mtu mwenye ako pale, akona amependa wimbo wako, akona event, maybe za church, akona conference, akona kesha. Kuna mtu akona harusi, akona event, anaweza taka kukuita kwa event yake. Anaweza kupata aje? Through namba yako ya simu ya kazi, mtu anaweza taka kukuitia event, maybe uende uperform.
Anani chat tu Facebook.
Facebook.
Yeah.
So you don't give your number?
Sawa. Kwa hivyo Facebook umesema?
Ni Jackie Keshi.
Jackie Keshi. Na you are very active.
Yeah, hiyo niko active kila time.
Akikutext utaona. Sawa. Kwa hivyo ukiingia pale hivi kwa Jack Keshi hapo hivyo Facebook, follow her na ukimtumia ujumbe hapo hivyo ataona. Haya, naona Suzy kama anasema Suzy kutoka Shamata, niko tune in, salimia mgeni na utuchezee moja ya Favor Wamboi. Favor Wamboi anasema wow, I love the girl, say hi to her. Kwa hivyo umesalimiwa na Favor Wamboi all the way from Nyahururu, all the way from upande wa Nyahururu. Haya guys, kama vile pia nilikuwa nimewambia,